Alisifia Tanzania, halafu akasema tutie kwa moyo mmoja, yaani tuchange kwenye sehemu moja tulivyo navyo. Komba akamaliza na somo zuri, akaanza kusema Malecela twende, Kikwete twende. Sasa mbona tulitia wote mnaenda wachache? Sasa Kombozi, ndugu zetu hawa, ukiwa binadamu uliyeumbwa na akili huwezi kusema wamefanya vibaya sana. Yako yale mazuri wamefanya. Serikali yetu yale mazuri tutayachukua walioyafanya na tutayaheshimu, ila tutayaboresha ili yaendane na wakati wa sasa. Yale mabaya yote tutayaondoa. Nimeyataja hapa PFCD, kina mama wajawazito, watu wenye ulemavu kutibiwa bure, sawa, na majivu yote yote, majivu yote. Mimi mwenyekiti wangu Mwalimu Mtikila alikuwa ananifundisha, ananiambia Mluya, usitafute neno zuri la kumwambia mhalifu ili ufiche ukweli wake. Akasema unaona hapa siku hizi mwizi anaitwa fisadi. Huyu sio fisadi, ni mwizi tu kama wezi wengine. Sawa Kombozi? Eti mtu anasafishwa kwa manufaa ya umma, wanatafuta kaneno ka heshima heshima hivi kakumfanya mtu ambaye ameharibu kwenye serikali, kaiba, kajilimbikizia mali, mnasema amesafishwa kwa manufaa. Huyu mtu mwizi na amefukuzwa. Hakuna kusafishwa kwa manufaa ya umma. Hawa wote hawa wote hawa hawatatoka ndani ya mipaka ya Tanzania, ila walioko nje wataingia. Sawa Kombozi? Ndugu zangu, leo nimetumia hapa kama shamba darasa. Nimejaribu kukukumbusheni mjue haki zenu za msingi zile ambazo mnastahili kupata, lakini zimekuwa kwenu ni shida kuzipata.